Shemeji. Shemeji.
Safi Shem, vipi? Yap, niko poa.
Naomba kuzungumza na wewe.
Sio mbaya nakusikiza Shem.
Hivi shemeji, kwani rafiki yako anapatwa na nini? Maana Kinondo anakuja nyumbani ananiambia kwamba niondoke. Mimi simuelewi au amekulalamikia kuna tatizo lolote?
Hapana Shem, mimi hamna lolote aliloniambia.
Sielewi amekutwa na nini. Yaani amekuwa tu mkali, kabadilika, nenda kwenu, nenda kwa mama. Sasa sijui shida ni nini.
Kiukweli hamna lolote aliloniambia Shem.
Sawa, ila nitakuomba kitu kimoja. Jaribu hata kumdadisi kama ana tatizo, japo aseme nijue kuna tatizo gani hasa.
Sawa basi hamna shida, mimi nitajaribu kuongea naye. Ah, Shem, nitajaribu kuongea naye, nitamweka sawa.
Haya, sawa.
Ah, Shem bwana, mimi niko maskani.
Asante. Ila naomba tujitahidi ongea naye.
Ah, usijali kwa hilo.
Haya, nashukuru.
Sawa sawa. Bwana demu wako kaja hapa maskani. Ah, ndio hivyo tu sasa hivi katoka. Sasa hivi sijui chochote. Ah, poa poa.
Yuko nani? Alafu kumbe wewe mwanamke mshenzi, eh? Kwa hiyo kwa akili yako unafikiria kwamba matatizo yangu mimi rafiki yangu anaweza akayatatua. Ah, anaweza akakutatulia matatizo uliyokuwa nayo. Ah, umeenda kumwambia nini rafiki yangu?
Mimi nilienda kumuomba hata aongee na wewe, umebadilika sana. Humu ndani saa hizi hamna hata maelewano, hata tukae kwa amani. Sijui umekuwa mtu gani.
Atusaidie nini? Kitu gani atusaidie? Eh? Kwani hapa ndani tumeshindwa kutoka. Sikia. Na kesho kusanya kinachokuhusu unaenda kwa mama yako huko.
Dada vipi? Kweli wapi? Mbona asubuhi na mapema na pochi yako nataka kutoka na sijazoea hali hii?
Bwana, mimi naondoka. Mtu kila kukicha unaambiwa nenda nyumbani, ngoja niende. Si ametaka niende. Ndio naenda nyumbani.
Sema. Kwa hiyo unataka kuniambia hatua mliofikia mpaka sasa hivi wewe na shemeji yangu kwamba anakwambia uende nyumbani. Ah, cha msingi nadhani nilichokuambia. Talaka ipo hapa kuwekea.
Sikiliza nikwambie, ameniambia niende tu nyumbani, hajanipa talaka.
Unasemaje? Hivi dadangu unatumia akili kweli? Yaani unaambia from nowhere nenda nyumbani tu nakurupuka, huna talaka yoyote. Wapo umefanyaje? Hapo umeolewa. Ah, unatoka hapa huna chochote hicho. Unaenda kumwambiaje mzee? Relax dadangu. Nadhani unajua jinsi gani ninavyokupenda dada yake. Sawa. Swala la shemeji nitamaliza nalo mimi mwenyewe. Sawa. Maana alipofikia sio kuzuri. Mimi sipendi kuona unaumia dadangu. Sawa.
Sawa, lakini nisikilize kwa makini. Lolote litakalotokea lazima uwajibike basi, maana mimi nitafanya nini mwenyewe?
Huwezi kwenda nyumbani na hauna talaka. Pia itakuwa ni swala gumu sana, maswali mengi yatakuwa kwa mzee na utashindwa kunijibu. Naomba urudi ndani. Achana naye.
Mimi nakusikiliza, lakini lolote litakalotokea humu ndani.
Nimekwambia niachie mimi, nitamalizana naye shemeji yangu mimi kama mimi. Sawa? Maana itabidi niingilie kati juu ya swala hili. Maana huwezi kuchukulia poa tu. Wewe hapo umeolewa, alafu unatoka hapo na nyumbani unaenda kumwambia nini mzee? Sawa?
Haya.
Nenda ndani.
Useme hujaondoka.
Jamani. Niondoke niende Sababu ya kuondoka ndio maana nimebaki humu ndani.
Sababu gani ambayo unaitaka wewe? Mimi nimeondoka hapa asubuhi, wewe unajiandaa unataka kuondoka. Sasa kilichokufanya ushindwe kuondoka ni kipi?
Wewe si ni mume wangu wewe? Swali gani hilo? Wewe ni mume wangu. Mimi siwezi kuondoka hapa nyumbani, hapa ni kwangu. Sasa naondokaje? Hivi kwa nini unakuwa hivi?
Hivi wewe mwanamke una nini labda wewe? Mbona unaning'ang'ania hivyo? Mimi nimeshakwambia beba kilicho chako nenda kwenu.
Sasa mimi nikiondoka humu ndani nani anakuhudumia wewe?
Sasa mimi huduma zangu wewe zinakuhusu nini? Fanya mimi ninachokuambia, beba cha kwako nenda kwa mama yako huko.
Sikiliza nikwambie. Mimi siwezi kwenda nyumbani. Hivi naenda kumwambia nini mama? Naondokaje yani?
Alafu ujue mimi nakuangalia, maswali na majibu yote yanabaki kwenye kichwa changu. Wewe mwanamke kabila gani wewe? Usioambiwa ukasikia, wewe kabila gani? Ah.
Wewe Mnyamwezi vipi? Ah, poa, mimi nipo maskani nakusubiria basi. Fanya fasta na mzigo. Ah, poa poa. Babu vipi? Kumekucha sasa hivi, niambie.
Dadi na kipengele. Tena na kipengele kikubwa sana.
Mfano.
Nuru sikagoma kwenda kwao.
Amegoma?
Kagoma kwenda kwao, yani kagoma ngingingi, hataki kwenda kwao.
Ah, sasa utafanyaje? Na Judy anakuja leo.
Hapo ndipo hata mimi napochanganyikiwa. Nachanganyikiwa ndugu yangu. Afu mimi nashindwa kumuelewa Nuru. Kwa sababu Nuru mimi nishamueleza kila kitu kwamba simpendi, simtaki aende kwao. Lakini kaning'ang'ania.
Na hilo dude hilo. Ah, sasa utafanyaje? Na mimi ninavyomjua Judy lazima hapa akikukosa tu lazima hapa aje maskani.
Ujue mtu akishakwambia kitu basi umsikilize, amsikilize tu. Angekuwa ni mtu wa kuelewa, angenielewa nilipomwambia nenda nyumbani kwenu, angenielewa tu, angeenda, mambo mengine angeendelea.
Ila mwanangu mimi nilikwambia ukweli. Nilikwambia kabisa ukweli, yani mwambie yule mwanamke ukweli. Ungemwelekeza tu Judy ukweli kwamba una mwanamke. Kwani kitu gani kingetokea? Kama kingekuwa amekupenda, amekupenda tu.
Haya, mimi unafikiria Judy namwambiaje sasa?
Na mimi lazima hapa aje maskani.
Hivi mjinga eh? Sasa mimi ndo mambo gani haya kaa nigandisha hapa jua kali. Hivi anaga hata huruma. Yaani huyu mwanaume. Ah.
Vipi? Vipi?
No, mwanangu.
Kwa msala huyu.
Oa sasa sikiliza. Pokea simu.
Sasa mimi nikipokea naongea naye nini?
Wewe pokea simu.
Ah bwana Kipala, mimi naongea naye nini bwana?
Nisikilize Kinondo, pokea simu.
Kaka.
Hao yako yote uliyataka. Nisikize Kinondo. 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 Pokea simu.
Mimi nisaidie kitu kimoja, wewe bonga naye wewe.
Mimi nibonge naye. Sasa mimi nitaongea kitu gani naye mimi?
Ah bwana, fanya kuongea naye.
Acha mimi nitaongea naye nini sasa huyu Judy? Wewe pokea mwenyewe simu hiyo, malizana naye mwenyewe hapo.
Alafu mimi ninapomjua huyu atakuwa ameshafika hapo juu.
Ndio bora upokee simu malizana naye kwa sababu mimi nakwambia wewe akiko usipopokea simu lazima nitafute mimi. Ndio malizane naye sasa. Pokea simu malizana naye. Yaani kwanza usipopokea lazima huyo anitafute mimi. Ushanielewa?
Ah, mimi siwezi nikaongea naye.
Fanya mpango, pokea simu. Wewe msikilize tu.
Eneo kama haya jua kali, nyumba yenyewe hata sijui ya nani, mwisho mwenyewe atoke ndani awe anikuta hapa. Hivi kwa nini anifanyia hivi? Mahusiano gani haya? Yaani inakuwa kama sijui mateso, sijui ni nini jamani. Ah.
Isaac, hapana. Simfahamu kweli.
Kwani ni mgeni labda maeneo haya?
Maana haya mimi ni mwenyeji. Yes, mimi ni mwenyeji sana kwenye eneo, lakini kwa hilo jina la Isaac kudanganya.
Sasa ni mkaka fulani hivi mwembamba, ana nywele zake anapenda kuweka kama panki hivi, afu ana asili ya weupe weupe. Anaitwa Isaac.
Kama jina lingine
Ngoja, ana jina lake lingine anaitwa nani? Kinondo.
kumbe Kinondo. Kinondo ni shemeji yangu mimi. Bila shaka utakuwa umefika. Karibu sana.
Basi kama utojali naomba unipeleke.
Usijali dada. Kumbe Kinondo. Okay, karibu twende. Dada, karibu sana. Jisikie uko huru. Hapa ndo nyumbani, huyu hapa ni dada yangu. Kwa hiyo karibu sana, usiogope.
Haya, asante.
Asante. Unaweza kumalizana na dada yangu, ukanielezea vizuri mambo kwa safi sawa.
Sawa, sijali.
Jisikie huru. Lakini nakuwa kama karibu sana.
Haya, asante. Karibu. Asante.
Sura yako sio ngeni machoni pangu. Sijui nimekuona wapi.
Ni kweli tulionana jana wakati namtafuta Isaac.
Okay, sawa. Ah, yaani nilishasahau kabisa. Alafu by the way jina hilo la Isaac halitumiki sana huku, tushazoea Kinondo Kinondo Kinondo, so nikasahau kama ni Isaac wangu tena. Karibu, mimi ndo mke wake.
Naitwa Judy.
Oh.
Karibu Judy.
Sasa kwa hiyo mwanangu utafanyaje?
Yaani hata sijui nini nifanye ndugu yangu.
Ila sasa sikia. Ninachokupa ushauri, mfuate. Nenda kamsikilize. Nenda kamsikilize Judy hivyo unavyomkwepa kwepa hivyo. Utatokea tatizo lingine ambalo wewe huwezi kulijua. Ya, ni bora umfuate uonane naye face to face ukamsikilize kuliko kumkwepa kwepa.
Hata kama nikisema niende nikaonane naye, unafikiri mimi nitaongea naye nini?
Utaongea naye tu. Wewe utaongea naye. Wewe ukifika hapa utajua cha kuongea kitu gani. Fanya wima, mfuate. Ukifika nipigie simu.
Ah, kwa hiyo nikifika pale nikupigie simu. Ngoja nikafanyie kazi ushauri wako.
Kweli basi fanya hivyo basi. Alafu ukishamaliza nipigie simu.
Haina noma.
Au sio?
Haina noma.
Poa poa. Da. Ah. Wanaume ndio kuweka ubabiloni kwa wanawake. Eh, Chuga. Mbona vipi mzee baba mwenyewe mpaka sasa hivi mzigo hujafikisha? Acha hizo bwana, mambo yako mimi ndio siyapendi hayo. Ah, basi poa, nakusubiri hapa. Fanya faster basi. Haya.
Umesema kwamba Kinondo ni mumeo na hapa ni nyumbani kwenu. Sasa mbona uko hivyo, yani hauna amani, huna furaha kama mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa yake anaishi na mumewe, yani una vipi?
Dada, usione tu hivyo. Kiukweli sina amani kabisa ndani ya ndoa yangu. Yaani furaha ya ndoa hakuna. Japokuwa Kinondo ni mume wangu na ni mume wa ndoa, ila ni amebadilika. Sijui nini kimempata mume wangu.
Kwa nini?
Sielewi, amekuwa mkorofi. Ni mtu ambaye ananichangia sana mimi kuwa na stress. Nampenda sana mume wangu, ila sijui huko nje anakutana na vitu vya namna gani mpaka anakuwa hivyo.
Hujawahi labda kuhisi au kuwaza au kuona labda ana mwanamke mwingine huko ambaye anakuwa anamweka bize hivyo, mnakuwa mnapishiana magomvi, kukosa amani, furaha?
Kwa jinsi ninavyompenda, hata siwezagi kufuatilia mambo hayo kuhusu yeye. Ila pia inawezekana, kwa sababu huwezi ukamsemea mtu. Inawezekana kuna mwanamke huko nje ambaye ni anampenda kuliko mimi, ndio maana akabadilika na anakuwa hivyo.
Okay, pole sana, pole na changamoto.
Asante.
Labda mimi niseme kwamba ndoa ni nzuri, ila na ndoa siku zote kwenye maisha ya ndoa hakukosi changamoto. Yaani changamoto zipo, sio mara zote kwamba utaishi amani, utaishi furaha, kucheka kwa pamoja. Changamoto ni kama hivi, inapotokea changamoto unatakiwa kuikabili. Labda mimi nikuahidi kitu kwenye changamoto zako, nitafanya jambo kwa ajili yako.
Asante, nashukuru sana.
Kwa usikae hivyo mnyonge mnyonge, binti mrembo, sura inajikunja, nuru inakuwa inatoweka. Changamoto zipo katika ndoa.
Nashukuru sana, at least hata wewe ulifika hapa ukaweza kunifariji. Maana nilikosa kabisa matumaini, sielewi lolote kuhusu mume wangu.
Pole sana.
Asante, nashukuru.
Yaani simu zote zile ulizonipigia mimi nikajua ushafika, kumbe bado. Basi upokee simu jamani, umenipigia mwenyewe. Haya, nakupigia upokee simu.
At least uwepo wako umenifariji, maana nilikuwa tuna mawazo muda wote. Nashukuru sana. Wewe ni mkarimu. Hey babe, karibu. Tumepata mgeni, karibu sana.
Siku ile ambayo tulikutana, nilikuwa namtafuta yeye, sema jina tu lilikuwa tofauti. Nilikuwa namfahamu Isaac, namfahamu kama Kinondo. Nimeamua kuachia mumeo. Ni vile tu umenionyesha ukarimu, umekuwa mkweli kwangu, hujanificha kitu. Baki na mumeo, baki na mumeo. Kwa nini umeamua kunitesa? Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Hisani yangu kwako inanitesa. Umeoa. Ungenieleza ukweli, mimi ningefanya nini? Bwana, unaonekana ni mwanaume mstaarabu, muungwana, Kinondo. Kumbe Kinondo, Kinondo!